Mheshimiwa Mkuu wa Chuo Kikuu, katika mahafali ya 54 mhitimu aliyefaulu kwa daraja la kwanza na kupata wakia wa juu kupita wahitimu wote wa overall GPA ya 4.9 ni Bwana Moses George wa digrii ya awali ya uongozi wa biashara, yani Bachelor of Business Administration.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mheshimiwa Mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Mwenyekiti wa Baraza la Chuo Kikuu, Makamu Mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Manaibu Makamu wa Chuo Kikuu, wakuu wa vyuo shiriki, maamadi na marasi, viongozi wa serikali, wanataaluma na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wageni waalikwa, wazazi, ndugu na marafiki wa wahitimu, wahitimu wenzangu wa mwaka 2024, wapendwa wa mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo ni siku ya kipekee yenye furaha ya kipekee katika historia ya maisha yetu, wahitimu wa mwaka 2024 wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tunaposimama hapa leo, tunaona matunda ya kujituma na jitihada ambazo tumeweka katika kipindi cha masomo yetu. Sio tu kwamba tunasherehekea mafanikio binafsi, bali pia tunasherehekea mafanikio ya jamii yetu, nchi yetu na mustakabali wa kizazi kijacho. Kuongeza idadi ya wasomi na wataalamu wa fani mbalimbali ni jambo la kujivuna, na leo tunasherehekea kuongezeka kwa rasilimali muhimu katika ujenzi wa taifa letu. Taifa linaendelea kuhitaji nguvu kazi ya watu wenye maarifa, ujuzi, maono mapya katika kujenga na kuendeleza uchumi wa viwanda. Wahitimu wenzangu, sisi ndiyo tumaini jipya katika kutatua changamoto za kijamii, kiuchumi na kiteknolojia zinazolikabili taifa letu. Napenda kutoa pongezi zangu za dhati kwa uongozi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan na wadau mbalimbali kwa jitihada kubwa mnazozifanya na kuimarisha mazingira ya elimu. Tumeshuhudia mabadiliko chanya katika mfumo wa elimu na fursa zinazowezesha wanafunzi wengi kupata elimu bora. Mafanikio haya yamekuza uwezo wetu na kutupa silaha za kutosha kwenda kushindana katika soko la ajira ndani na nje ya nchi. Hata hivyo, licha ya mafanikio haya, chuo chetu kina uhitaji wa marekebisho na maboresho ya miundombinu iliyopo ndani ya chuo katika taaluma na katika malazi kwa ujumla. Tunaacha ujumbe wa matumaini kwa ndugu zetu wanaobaki kuendelea na masomo. Changamoto ni fursa za kujijenga, hivyo jitume, kuwa na nidhamu na udhamirie kutafuta maarifa mapya kila siku. Kwa niaba ya wahitimu wenzangu, tunashukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na Bodi ya Mikopo kwa jitihada wanazozifanya katika kuwekeza na kuboresha elimu ya juu. Pia tunawashukuru wazazi, walezi, waadhiri, washauri wetu wa kitaaluma na marafiki kwa kuwa nasi bega kwa bega katika safari hii. Mwisho, tunashukuru wote kwa kusherehekea nasi na kwa usikivu wenu. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu kibariki Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Asanteni kwa kunisikiliza. Imeandaliwa na Bwana Moses George, mhitimu wa shahada ya uongozi katika uongozi wa biashara mwaka 2024. Asanteni sana.
Nimefurahi kwamba wanawake ni wengi kuliko wanaume safari hii, na hili nalo ni jambo kubwa la mafanikio kwa chuo chetu, lakini kwa taifa kwa ujumla. Tumefanikiwa sana kule kwenye elimu ya msingi, usawa wa jinsia. Tumefanikiwa pia kwenye elimu ya sekondari, Tulikuwa tuna changamoto kubwa kwenye elimu ya juu na hasa kwenye vyuo vikuu, lakini tumekwenda tumefika hapa tulipofikia sasa. Ni hatua kubwa, inastahili pongezi serikali na wananchi wa Tanzania kwa hapa tulipofika. Nilisema mara ya mwisho, sasa inaanza kutufanya tufikirie ama inatufikirisha, hivi hawa watoto wa kiume wako wapi? Wanakwenda wapi? Sasa wanaanza kuonekana wanapungua, lakini sio kwamba nasikitika kama mwanamume kwa kilio cha mwana haonekani, ila nafurahi kwamba na wanawake ambao miaka yote mingi walikuwa wanaonekana wako nyuma, sasa wamesogea, wanakuwa wao mbele na wanaume wanakuwa nyuma. Sasa na wanaume jitahidini mshindane nao. Baada ya kusema maneno hayo, kwa mamlaka niliyokabidhiwa, sasa naahirisha mahafali ya 54 ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Karibuni, asanteni, kwaherini.
Mheshimiwa Mkuu wa Chuo Kikuu, ninayo heshima kumhudhurisha Bwana George Moses ili mkabidhi cheti cha ubora wa kitaaluma, yani Certificate of Academic Excellence.
Hii iko ng'ambo ya bahari, yani overseas kule Zanzibar. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo Kikuu, katika mwaka 2024 tunukiwa digrii ya awali ya sayansi za bahari. Ninayo heshima kuwahudhurisha mbele yako ili watunuku digrii ya sayansi. Digrii ya
Shahada na stashahada katika fani mbalimbali za Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kufuatana na utaratibu kama ulivyopangwa.
Ndaki ya Teknolojia za Habari na Mawasiliano. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo Kikuu, katika mwaka 2024 wanafunzi walioorodheshwa kwenye kitabu hiki na orodha ya nyongeza
Wote waliohudhurishwa.
Mwaka 2024 wanafunzi walioorodheshwa kwenye kitabu na kwenye orodha ya nyongeza wamefuzu na wamestahili kupata stashahada na astashahada katika uandishi wa habari ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ninayo heshima kuwahudhurisha.
Makamu mkuu wa chuo na manaibu wake, katibu wa baraza pamoja na mlau. Picha ya pili itakuwa ni meza kuu na
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.